Wachuuzi, wauzaji rejareja na mafundi wa jua kali wanasema kafyu na vizuizi vingine viondolewe visiondolewe, wako tayari kuendeleza biashara zao mtandaoni, kwani tayari wameizoea hali mpya wakati huu wa korona. Hii ni baada ya kushuhudiwa kuongezeka kwa mauzo katika mitandao mbalimbali. Mwanahabari wetu Lofty Matambo aliwatembelea wafanyabiashara kadhaa hapa jijini Nairobi kabla ya tangazo la rais siku ya leo.
Hili ni eneo la Globe, maarufu sana kwa wachuzi kuwang'ang'ania wateja wanaopita hapa, lakini tangu ujio wa COVID-19 mambo ni tofauti, manake simba sasa amekosa nyama, yuala nyasi. Nyasi hapa ni kutoka hapa na kuingia mtandaoni. Namna gani? Dukani mwake Dominic Nzioka anauza viatu na nguo za mabanati tangu mwaka 2016. Ila anakiri kuwa biashara yake haijawahi kudorora kama ilivyofanyika mwezi Machi mwaka 2020 punde tu kisa cha kwanza cha korona kiliporipotiwa. Kwa kawaida walikuwa wamezoea kuwarai na hata kuwalazimisha wapita njia waingie dukani kununua, lakini sasa ni vigumu.
You have to keep distance, stay safe.
Huwezi enda pale nje uvute.
No. Huwezi enda pale nje uvute, no. There's corona.
Ai, kushika customer round hii huwezi shika. Huwezi mshika hata kidogo. Kumshika ni matusi.
Biashara nyingi zimehamia mitandaoni. Baadhi ya mitandao kama Facebook, Twitter na Instagram ikihitaji mtu kuwa na ufuasi mkubwa ili matangazo yake yaonekane kwa wepesi.
This is my number. Any client can call me anytime.
Hata hivyo, Dominic anasema njia mbadala walioipata ni app ya Pesafy isiyohitaji ufuasi.
Tunaweza wafikia aje hao clients wetu walikuwa wanapita hapa? Ile njia tulikuwa tunaweza kuwafikia ni kuwa approach through online. Okay. So my friend ali ni recommend.
Katika barabara ya Mfangano Street ni duka la Ndirangu na Ibrahim Karanja, Encom Traders. Ni mafundi wa simu, pia wanauza vifaa vya simu na kompyuta. Ibrahim anasema kwa sasa biashara imenawiri zaidi ya ilivyokuwa kabla ya virusi vya korona kutua nchini.
Kuna curfew, kuna lockdown ya kwamba kuna watu wengine hawezi ingia Nairobi. Sio unaona?
Wateja wake wanatoka Mombasa, Eldoret, Meru, miongoni mwa miji mingine mikubwa kwa hisani ya mtandao.
Ni biashara dogo lakini inakaa kubwa kwa sababu si lazima tu uwe na hizo vitu, lakini sasa wewe unahitaji kitu na uko kwa ofisi, si lazima niwe nayo hapa.
Alafu sasa hivi ndivyo homepage inakaa. Kwa hivyo unapata iko na categories tofauti, iko na jobs.
Mwanzo wa mwezi Mei mwaka huu, ripoti ya Wizara ya Leba iliashiria kuwa takriban watu 150,000 walikuwa wamepoteza kazi zao. Idadi hiyo inahofiwa kufikia 500,000 mwishoni mwa mwezi Juni.
Let me take you back.
Mtandao huu unaruhusu watafutaji kazi pia, mbali na wajuzi jua kali.
Kwa hawa wanabiashara hatutengenezi pesa kutoka kwao, lakini kuna wale watu ambao wanakuja kuadvertise na sisi.
Hakuna ada unachanjiwa kwa hiyo nini, kwa huduma. So kuna wengine walikuwa na charge a certain percentage.
Register.
Masuala ya usalama wa wateja na wauzaji mitandaoni yameibuliwa, huku watu wa jua kali wakiomba wanateknolojia kujitokeza zaidi ili kuzindua mitandao isiyo na gharama kwao.
Tuko na kama around 30% increase ya downloads na pia site visit na kama almost 100%. So napata sasa hivi people are hungry.
So Uhuru akiona iko sawa afungue, ikuwe imefungwa, ikuwe imefunguliwa, niko sawa na Pesafy.
Digital hiyo ndio ilikuwa kwa kichwa wangu, back of my mind. Ndio nafikiria kuenda digital.
Lofty Matambo, KTN News, Nairobi.